Habari wa Tanzania. Kwa hatua nyingine nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maamuzi yake kwa nchi ya Tanzania kwamba tunakwenda kupata uhuru wa pili. Lakini leo naomba niongee na General Nkunda. General Nkunda, mimi naitwa Agustino Polepole, Colonel Senior Officer. Naomba nikupe code of conduct. Kwa hatua iliyofikia, kabla haijawa mbaya, General Nkunda, una nafasi ya kuzuia hali isiwe mbaya zaidi. Kuna mambo mawili ya kufanya kama sio matatu. La kwanza, ongea na mkurugenzi wa usalama wa taifa, muachie Tundu Lissu Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Humphrey Polepole balozi, na wengine wote mliowashikilia au walioshikiliwa na polisi Tanzania kwa kushirikiana na usalama wa taifa. Hawa wakiachiwa watatoa maneno yatakayoponya nafsi za vijana ambao wako mtaani. Hilo la kwanza. La pili, Afande General Nkunda, wahuni wamepanic. Ukiwa entertain, it will cost you brother. It will cost you brother, in the name of Almighty Jesus Christ. It will cost you. Cha kufanya, chukua nchi kwa muda mfupi sana, tafuteni wazee wenye hekima na busara ambao wamekaa kimya muda wote. Nitakupa mfano wa Jaji Warioba. Mtangazeni rais wa mpito, awaletee Watanzania katiba, itaendelea kuponya nafsi za watu. Watu mioyo yao ikiponywa, itakuja election ili taratibu zingine za kiuchumi, kijamii na kadhalika ziendelee. Kuna taarifa za watu wengi kuuawa. Polisi wanapiga risasi ovyo. Wamepaniki kwa sababu walikuwa wanapewa posho na genge la wahuni, genge la Gabacholi, genge la mstaafu, genge la Bibi Kizimkazi na wengine wote walikuwa wanatoa posho. Kwa hivi, Afande General Nkunda, naleta kwako hii taarifa kwa utekelezaji na hatua. Brother, ukizingua it will cost you. Tunamsoma Mangungu wa Msovelo tofauti sana. Jina lako na familia yako isitajwe kama Mangungo. Epuka hili. Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai akupe ufahamu ukatekeleze haya. Mungu ibariki Tanzania.